Sahihi na rahisi. Pale ambapo mungeona makanisa yenu yanachelewa kubarikiwa na kutajirika, yatafanya haraka, kwa sababu lugha inayotumika kuruhusu utajiri wa mbingu uje katika mwili muweze kuutumia itakuwa ni lugha wanayoijua mbinguni. Hata kama ninyi mnapoandika proforma invoice za kutaka matumizi toka kwa Yesu Kristo, mkitumia lugha anayoielewa kwa haraka aliyowapa yeye, ni vyepesi kuwajibu. Roho Mtakatifu aliposhushwa kwenye siku ya Pentecost, kitu cha kwanza Yesu ili aweze kufanya kazi na wanafunzi alilazimika kuwaletea lugha ambayo itaeleweka kwake na itaeleweka kwa wanaowasikiliza. Tukomee hapo kwa sasa, tutakutana usiku. Tuliomba dakika 15. He? Ndamtaki. Piga basi vigeregere twende nyumbani. Kwa hiyo viti vimewagangania. Kazi kweli kweli. Hata mama mchungaji hutaki kwenda jikoni. Kuna mtu ameanza kunielewa. Kwa hiyo lugha si swala dogo sana kwenye kanisa la Kipentekoste. Hakuna taifa linalotekeleza majukumu yake bila lugha. Majeshi yana lugha. Majeshi yana lugha. Wachawi wana lugha. Wachungaji tuna lugha. Sauti ya Shangwe tuna lugha. Kama hamtakuwa na lugha ya kutekeleza majukumu ya familia, na ndio maana kila ndoa iwe na lugha yake. Ni makosa mazungumzo ya familia yakieleweka kwa kila aliyeingia kwenye familia, ni makosa makubwa. Ni lazima baba wa familia uwe na sigino yako. Yaani ukifanya hivi mama ameshajua hela hamuna. Ni lugha ya matendo. Ni lazima mchungaji uwe na lugha kwa washirika na kwa kabineti inayokuzunguka. Ukifanya tu hivi wameshajua anataka kitambaa jifute jasho. Itasaidia sana kulificha kanisa katika security. Familia, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jina lake liinuliwe sana. Kanisa mnahitaji kunena kwa lugha sana kuliko ilivyokuwa jana. Kadiri uovu unavyozidi kuendelea katika kanisa, mnahitaji lugha ya mbinguni sana kuyajua ya mbingu ni yapi na yasiyo ya mbingu ni yapi. Biblia hii mnayoisoma kila siku haikuandikwa kwa lugha za binadamu. Iliandikwa kutoka kwenye lugha ya mbinguni, ikawekwa kwenye midomo ya wanadamu, wakafasiri kwenye lugha za kibinadamu. Sasa usipopata neema ya lugha iliyotumika kuiandaa Biblia hii katika ulimwengu wa roho, kabla haijatolewa huko kuwa Kiyunani ama Kiebrania ama Kiswahili ama Kihaya ama Kisukuma, na kudhibitishia, watakuburuza kila wiki. Ndio maana hakuna watu wenye stamina katika kanisa kwa sasa katika ulimwengu wa roho. Shida sio wao, hawajawahi kufanikiwa kukutana na lugha ya mbingu inayoandaa kusudi la Mungu duniani. Eleweni niliwaambia, eleweni niliwaambia, neno la Mungu duniani ni mpango wa Mungu kuwaelekea wanadamu, na teolojia ni mpango wa wanadamu kumwelekea Mungu. So pale unapokuwa ukisoma neno la Mungu, kama hujui lugha iliyotumika kuliandaa, nataka nikuthibitishie Kiswahili chako hakitatoa majibu. Nilisema kwenye lititi ya wachungaji nikawaambia, mnahitaji kuelewa ninyi hamwezi kuwa na majibu ya watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu moja, anayeweza kudigest na kufasiri yale maisha ya mtu anayeitwa mashauri ni Roho Mtakatifu. Hivyo basi, mtu akikujia na kuambia ninataka kupona, chukua matatizo yake ya kutafuta kupona, mpelekee Roho Mtakatifu atafsiri namna ya kupona, akurejeshe wewe, alafu muombee yule afanyeje. Ndio maana mnahitaji kunena kwa lugha sana. Mbingu zilikuwa zinajua kwamba hawa binadamu ni vichwa ngumu, hawaelewi.
Kwa hiyo zikutengenezee ulimi unaokolea munyu. Ukizungumza ukawaambia watu tukutane kesho, wanakuambia hatuondoki, tunataka kuendelea kukusikiliza. Anayezungumza wewe. Hivi uliwahi ona mtu anasimama madhabahuni kuhubiri, halafu watu wanaondoka wanamwacha peke yake? Huwa ni kwa nini wanamwacha? Kwamba hana maneno. Maneno anayo, ile communicative skill alionayo ni ya kibinadamu, amefundishwa. Lakini kuna communication skill ambayo haitengenezwi na mtu, inatengenezwa na Mungu. Unakaa na mtu anakuhubiri tangu Januari mpaka Disemba, ila umchoki. Lugha anayotumia imedigestiwa kwanza kwa Roho Mtakatifu kuyafanya yale maneno anayoyaongea yawe na maana ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Utekelezwaji wa jukumu la kusudi la Mungu duniani hauwezi kutekelezwa ipasavyo mpaka kila anayehusika kutekeleza jukumu hili ama kusudi hili awe na uwezo wa kujua namna ya kuzungumza na Mungu. Usiku wa leo tutazungumza sikio la Roho Mtakatifu. Nini? Sasa lugha ndiyo inatoa majibu. Kwa hiyo kanisa la Kipentekoste linapoambia ni lazima ili tujue umejazwa Roho Mtakatifu sharti unene kwa lugha. Hawataki tunene kwa lugha kwa sababu wanataka tuseme so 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 so. Wanataka kila muumini awe na ability, awe na uwezo wa kuzungumza na Mungu direct, kwa sababu dunia ya sasa imeharibika. Aliyesimama mbele yako kama mchungaji anaweza akawa ndiye pepo. Sasa kama unaweza kuwa na lugha nzuri ya kuzungumza na Yesu, kumwelewa, ni vyepesi kujua kwamba hapa ametuweka changa la macho, hapa ametuambia neno la nani. Ni vyepesi kumapproach Mungu mwenyewe. Kanisa haliwezi ongezeka kama halieleweki kwenye watu. Na ndio maana katika vitu vya msingi sana ni tabia ya kanisa. Kuna tabia ya mchungaji na kuna tabia ya nini? Kama nitasema siku moja nikiwa nafundisha kwa watu, kwa wachungaji mkija, nitawaeleza the meaning of having the habit and the behavior of the church. Wakati Gabrieli ananisimulia, aliniambia wewe hutojulikana sasa hivi, ngoja tuijulishe, tuisambaze Sauti ya Shangwe kwanza, wakishaijua ndipo watakujua wewe jina lako na wewe ni nani. Lakini kwa sasa acha kutamani mtu ajue jina lako, acha tutengeneze ijulikane Sauti ya Shangwe. Na nikafyata mkia, nikasubiri Sauti ya Shangwe ijulikane. Kadi inavyojulikana mimi najuli. Ndio maana hamjawahi kuona bango limewekwa picha yangu eti Sauti ya Shangwe kwa mchungaji Kakiziba. Hakunaga. Utekelezwaji wa majukumu ya kusudi la Mungu duniani unahitaji lugha yenyewe. Huwezi endesha jeshi lisilo na lugha yake. Huwezi endesha kampuni isiyo na lugha moja wanaelewana. Sasa tuna kanisa ambalo mzee wa kanisa ananena lugha yake. Siongelei Kiswahili, naongelea lugha ya rohoni inayoweza kuwafanya muwe na umoja. Kitabu cha Waefeso kinasema, Waefeso sura ya 4. Nilitamani sana nizungumze sana kuhusu hili eneo la kunena kwa lugha na vyanzo vya namna unavyoweza kuanza kunena kwa lugha na ni dalili gani itakujuza kwamba hii lugha imetoka mbinguni na hii haijatoka mbinguni. Nitawaambia kabisa kabisa. Na wa sasa kwa sababu muda umeisha, nadhani tutafanya sijui ni usiku, hata sielewi yani. Yaani kila tunavyojaribu vitu vina muda unakuwa hautoshi. Basi nitakuwa siwapi story ili tuongelee masomo, si ndio hivyo? Story lazima eh? Aya, twende sana. Waefeso sura ile ya 4. Aliyefika aseme amen. Naomba ufungue tusome pamoja. Sura ya 4 ule mstari wa pili, na unaweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza. Sio dhambi tusome kuanzia mstari wa kwanza tupate content, si ndio hivyo? Okay. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, Mwenende kama ilivyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Na kukahitaji ni yako kanakoitwa umoja wa nini? Hamuwezi kuhifadhi uwezo wa umoja wa roho kama hamuelewani kwenye lugha. Na hapo chini ameongea maneno magumu. Kuna neno hajaliandika ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho. Ninyi waombaji, naomba niyasome alafu nilisome na lenyewe. Hila hamjawahi kuliona ni kwa sababu hamtaki kuomba. Mkienda kuomba kujua sura ya 4 ya kitabu cha Waefeso, ili neno mtalikuta limeandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja niwasomee. Anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika ulimwengu, katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Namba 5. Mnanisikia? Ninyi mmeitwa katika mwito mmoja, msipokuwa na lugha inayowaunga pamoja, imekula. Kuna kitu hakijaandikwa hapa, nataka mkiandike leo. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na lugha moja. Pale palipoandikwa Mungu mmoja kwenye mstari wa 6, ilitakiwa iandikwe lugha. Kama mliwahi kwenda rohoni, kwenye kufunga, kuomba, kujua maandiko, hilo neno mmelikuta linaandika lugha moja. Linarifa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura 11 kwamba dunia ilikuwa na lugha moja. Kwa hiyo wakiamua kujenga wanafanyaje? Wakiamua kuabudu wanaabudu, kwa sababu wote wanafanyaje? Na ndo kisa Pentecost ikaletwa, akaletwa Roho Mtakatifu siku ya Pentecost, kwa sababu kutengeneza mfumo wa walokole wote duniani waliomwishia Kristo wasio na mawaa wawe na lugha. Aliyeko Marekani akimwomba Mungu na aliyeko hapa atakayemwomba Mungu, wote waeleweke mbele za nani? Ila kwa sasa kanisa halina lugha. Waliopata neema kupata lugha ya kanisa lao katika ulimwengu wa roho, wakaisikia lugha ya Bwana, kanisa linaenda spidi. Na ndio maana watu wanajiuliza, mbona sauti ya shangwe inapaa kifupifupi tu hivi hivi, ina WhatsApp, haina sapota. Sapota yetu ni imani moja, tumaini moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja na lugha. Tukisema Chunya tunakuja semina, hakuna hatujajiandaa, utatuelewa kwa nini wanakuja. Tukisema Chunya wachungaji tunawahitaji, hamna confusion, hamna, wanaelewa tumeitwa na nani? Na Mungu. Shida inayosumbua makanisa, lugha haipo. Ndio maana Paulo alivyogundua kila mmoja anafanya vyake, sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto wa pili, wa kwanza soli. Nenda msikilize confusion iliyokuwepo hapo. Sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Biashara isiyokuwa na lugha moja. Bosi anaongea vyake, wafanyakazi wanaongea. Yaani bosi amesema bei ya kuuza kiti ni 15,000. Mfanyakazi anasema bei ya kuuza kiti ni 30,000. Hilo duka linakufa asubuhi kwa sababu hawaongei lugha. Unanielewa Bishop? Nikishasema makanisa ya Sauti ya Shangwe yote yawekewe bendera ya Tanzania katikati, kwa sababu hii ni ishara ya kwamba sisi tumeanzia Tanzania. Hii hakuna mzungu aliyehusika, niliitwa peke yangu usiku Mtanzania. Mungu hakukataa kuniita kwa sababu ni Mtanzania, aliniita. Na ndo sababu siweki bendera ya Israeli, siweki bendera ya wapi. Kuna bendera ya nini? Na lengo la kuwekwa kwa bendera hii ina tafsiri hii. Wenda ni tafsiri, maana watu wengine wanaweza kaona ni pambo. Mbingu ziliniambia ninyi ni Watanzania na ninyi mmemwamini Mungu wenu. Sasa mtakula utamu na mazuri ya nchi. Hizi bendera mnazoiona iko hapa, hizi rangi zina symbolize katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya taifa hili. Mnanisikia? Na ndio maana mnaona madhabahuni kwetu kuna madini Haya mawe ya madini yako hapa kwamba watu wetu wachimbe madini wapate. Tuwe na waumini wenye migodi, tuwe na waumini wenye kufanya uvuvi, symbolization ya bahari, tuwe na watu wenye kufanya kilimo, tuwe na watu ambao wanatambua uafrika wao lakini wanamcha Mungu. Tusilete ushoga kanisani. That's why we have the braka here. Sisi ni Watanzania wa Afrika, hatuwezi kuvaa vimini madhabahuni kwa sababu eti tuna bendera ya Israel. That is stupidity. Hallelujah. Siku mkiniambia nipambe bendera ya Israeli sitaipamba. Mimi siwezi kupamba bendera ya nchi ambao wanamwagana damu. Napata shida sana wasomi wa Biblia, mnasomaje? Eti bendera ya Yuda na bendera ya Israeli ni ipi uipambe? Kwani Yuda sio taifa? Yesu amezaliwa Israeli, amezaliwa Yudea. Sasa mbona mnapenda Israeli hampendi Yuda? Katafuteni bendera ya Yuda na bendera ya Tanzania zinafanana. Zote zinayo kijani hiyo, zinayo. Utofauti wa ile ina simba ndani wa kabila ya Yuda. Ile simba ile ipo juu ya ile bendera. Mnashindwa kupamba bendera ambako Yesu alikotokea. Mnapamba bendera kwa watu walioasi. Na ndio maana makanisa yasimami. Wewe katafute makanisa yaliyopamba bendera ya Israeli, yana uasi sana. Wanabinyana sana. Yaani wanahitilafiana, hakuna mwenye amri pale. Utamwambia nini Hamasi? Mnajua taifa la Israeli makao yake mkuu yalikuwa yanaitwa Samaria, si ndio hivyo? Na mji mkuu wa Israeli wa Yudea ulikuwa unaitwa Jerusalem. Kama Israeli ina mtawala, basi na Yuda ina nini? Si mnafahamu eh? Sasa ninyi mnapambaga bendera gani? Just be confident. Lakini ni kwa sababu hamjui lugha iliyoleta haya mambo. Mimi haya nihusu sana. Kaeni hivyo, tutakuja kujua baadaye. Lakini nachotaka nikiseme kwenu watumishi wa Mungu, nataka wanangu nyote mliko, kila mmoja akiwa peke yake. Hatuwezi kukufundisha jinsi ya kupata Roho Mtakatifu, kupata lugha, hapana. Tutakupa vigezo vitakavyokupelekea kufika hapo kwenye ile level ambayo Roho Mtakatifu anaweza kafanya. Na tulisema juzi, uwe na toba ya kweli, uwe na hivi, uwe na hivi, tulisema eh? Kwa ni juu yako kujiposition kwenye utakatifu, usafi na utendaji mwema. Yeye mwenyewe aamue kuja kama anavyotaka na akugawie lugha kadri alivyokufikiria. Maana Biblia inasema wote wakapewa lugha na wakanena kadiri walivyojaa. Ukijaliwa wewe kunena kwa habari ya utajiri kwenye kusanyiko, na kwambia wote tumepata nini? Maana wote tunanena lugha moja ya Roho Mtakatifu. Pigie Yesu makofi kidogo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ana maelezo yafuatayo. Najisikia mwenye deni kubwa kusaidia taifa langu na kanisa langu la Tanzania. Haleluya. Najisikia kuwa mwenye deni. Na ndio maana unakuta vikao vya mitume na manabii, sijui CPCT, hawaelewani kwa sababu hawana lugha. Kama wote wangekubali kuwa na lugha moja, wakamtafuta Mungu akawapa lugha moja, na waambia tusingekuwa na hii mitafaruku. Mitafaruku unayoiona makanisani. Asante Yesu, sauti ya shangwe haijawahi kuwa na mtafaruku hata siku moja. Sijawahi kuona mtu amemega kanisa letu. Hajawahi. Kwanza naanzaje? Samson alivyo ndivyo alivyo Msamaria, ndivyo alivyo Rehema. Yani huwezi mega mpaka sisi wenyewe tukutoe tu tukuwakata. Yani sasa unalimegaje? Yani wewe kutokuja kuabudu na sisi ukatuacha ndio umelimega? Huwezi mega sauti ya shangwe. Huwezi. Na hata kama mtu akiamua kwa konvisi washirika watatu wanne, tuanzie kanisa huko, baba, hujaimega sauti ya shangwe bado. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kunielewa, hawaniwezi, kwa sababu I will never communicate with the human race, but rather I will communicate with the Holy Spirit. Through that language I can attain anything I need. Acheni masuala ya kuwasiliana na watu sana, wasiliana sana na Roho.
Nilisema hapa juzi kituko kimoja ambacho nilisema kituko ambacho nadhani kitawasumbua wanangu. Haleluya. Niliwaambia when you take, ukichukua masaa matatu madhabahuni, Baba nakuhitaji, Baba wewe ni Mungu, Baba ninakupenda, Yesu fanya muujiza, Mungu ninakutegemea. Masaa matatu unaongea wewe, Mungu hajaongea hata dakika moja. Hiyo sio maombi, ni kelele. Imeandikwa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, anasema wao wanadhani watasikiwa kwa maneno yao kuwa mengi, lakini wewe unaposali hakikisha umeingia kwenye chumba chako cha siri. Unapoongea baba yako aliye sirini asikie unaongea wewe. Any prayer that is just monologue is not a dialogue. That is not a prayer, it is just noise. Maombi yasiwe monological, maombi yawe dialogue, yawe ya kupokezana. Baba, mimi watoto wangu hawajaenda shule, akwambie mwaka huu nitakulipia karo mwezi wa 3, nenda kawaombe walimu watakusikia. Na ukienda kuambia sina karo mpaka mwezi wa 3, walimu hawatachukia, watakuelewa. Uende kwa walimu uambie nitalipa mwezi wa 3, wakwambia haina shida mtumishi, leta watoto waendelee. But the problem is you don't communicate with God and understand each other. Na haya yote yamefanywa na wachungaji wa kuzimu kuondoa lugha ya mbinguni kwenye kanisa ili umoja ufanyeje? Neno umoja katika roho haliwezi kutengenezeka mpaka kuwe kuna lugha ya roho. Hivyo unaweza ukawa na mmoja na mimi nikiwa bubu naongea na wewe tu hivi. Kwani Johnson umekuja hapa, ungefika ukanyamaza, tungekuelewa? We need a language in a spirit. Ndio maana brother ulivyoniambia, mwanangu ulivyonieleza, nikakwambia brother, kujieleza sana kwangu hakutakusaidia. Hebu niache huyu aliyekutuma, kama kakutuma sasa niambia, nikakupa taarifa za mchungaji nakwambia nazijua, taarifa za kwako na utumishi nazijua, subiri nitafute hiyo unit inapatikanaje, nikishaipata then I will tell you. Guse jirani yako mwambie Bwana akupe lugha ya kuzungumza na watu. Haleluya. Haleluya. Mwambie Bwana akupe lugha. Muulize jirani yako, tukomee hapa au tuje tufanye tena baadaye niongezee. Yako mambo yako huku ndani ya msingi sana ya kujifunza, ya kwamba kama Mungu akiachilia lugha ya wewe na mume wako muelewane, amugombani ngo, amugombani. A language of heavens. Yohana anaandika anasema, ndipo nikaupima mji kwa kipimo cha kibinadamu, lakini nikaja kugundua kwamba hii ni kipimo cha kimalaika. Lakini nikasikia walichokiongea wale walioluka, nikaelewa hizo ni lugha za malaika. Ndipo akasema fanya hivi kwa sababu ni lugha za kibinadamu. Petro anaandika anasema, hakuna mahala popote ambapo unabii unaweza kutafsiriwa kama apendavyo mtu, bali watu walinena aliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Means what? Kama Mungu akizungumza analongea lugha za mbinguni, lazima zije kwa watu zitafsiriwe na Roho Mtakatifu, ndipo watu waweze kukuelewa. Si swala la kufika kanisani na kuanza kusema shakaraboka shakarakala, yeah, stupid. Ili ni swala la mind transformation. Ni swala la kuingia chekechea, ukakaa chekechea, ukaanza kuambia inaitwa mzunguko, alafu mwisho wanakubadilishia hii sio mzunguko, inaitwa O. Yaani ile namba sufuri mnayoiita ina lugha ngapi? Wangapi mnaijua sufuri? Inachorwaje? Haya, hiyo sufuri kwa jina jingine inaitwaje? Na jina lingine wakati wa kusoma O. Yaani zero kwenye mahesabu inaitwa, waone sasa. No, lugha ilivyo ngumu. Sikia, nasema zero, ile sufuri ile, ukizungusha sufuri hivi, wanaosoma lugha wanaiita, si mmesoma voweli A, E, I, O, U. Mnaifahamu O ilipo? Ukiwa unahesabu namba O ni ngapi? Ukiwa unasoma That's why ni lazima upite hapo, usome vowel za mbinguni, usome consonant za mbinguni, utoke hapo uingie kwenye prefix na context, utoke pale uanze kusoma past tense, future tense na present tense. Kama utapita kwenye hizo lugha hutamuelewa roho. Hello. Kuna watu wa mbinguni mnanielewa? Mumeona kwamba Yesu anawapenda Sauti ya Shangwe. Kuna mambo yatasemwa na Roho Mtakatifu ni past tense, na kuna mambo yatasemwa ni past, just only 2 minutes. Yako mambo ni past, yana miaka milioni 1, huwezi kuyaunganisha kwenye past ya dakika 2. Babu aliyekufa miaka 30 na mama aliyekufa siku moja, kumbukumbu zao hazifanani, past yao haifanani. Umenielewa? Mwanamke aliyeachika miaka 10, ukimpa unabii wa kuachika kwake kwa miaka 10, maumivu ni madogo. Ila mwanamke aliyeachika ndani ya siku 3 na hajawahi kumwambia mtu, ukamwambia jana asubuhi, juzi asubuhi, Bwana alikuwa kwako, uliachika kwa mwanaume kwa sababu ya uzinzi, anaumia sana kwa sababu kidonda hakijafanyaje. The past are not the same. Jamani, yaliyopita yanafanana? Ukitaka ujue hayafanani, kang'oe jino leo na ukumbuke yaliyong'olewa ukiwa mdogo, lipi linaumiza? Na kwa taarifa yako, uliong'oa ukiwa mtoto hayakuacha magego, hayakuacha mapengo. Uking'oa sasa hivi unabaki na pengo. Hiyo ndo prophetic na ndo language ya mbingu ilivyo. Ukiona unataka kujua kunena kwa lugha dakika moja from nowhere, na ndo maana wanaonena kwa lugha kwa usahihi sio watu walioingia kanisani leo, ni watu wana miaka 10 ibadani hajawahi nena kwa lugha. Manake amejifunza mwenendo wa rohoni, mwenendo wa mwilini, tabia za Mungu, tabia za kibinadamu, na ndipo mbingu zinaamua communicate na huyo mtu. Naweza elezea maisha ya huyo kijana anaitwa Johnson. Naweza elezea, mimi naweza elezea. Kwa sababu imenilazimu kwenda kutap kwenye source ya ukoo wao. Ni nani alikuwa mtumishi? Kwa nini Mungu ampe jukumu la kuwa mtume? Kwa nini Mungu ampe? Sorry, nimeshatoboa na kazi yake. Ni lazima nirudi kule, kwa sababu ukipokea mtu ambaye huna historical background ya ulimwengu wa roho, unapokea nyanya. Niliwahi kupokea jitu linaitwa John, liko Dodoma. Limetutapeli mpaka nikaenda kufanya toba na kuomba rehema kwa Bwana. Limechukua vyombo vya kanisa, limechukua. Tangu hapo nikaacha. Kwa hiyo ukija kwangu lazima nirudi kwenye kutafuta. Na ni lazima nitafute Bwana uliongea naye kwenye level gani? Kwa sababu anaweza kaongea na yeye kwenye level ya chekechea, lakini akaongea na mwingine kwenye level ya chuo kikuu. Sasa ni different. Chekechea na chuo kikuu ukimpokea tofauti. Kudili nao ni lazima ujue namna kwenda nao. Na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo. Sasa imefika sehemu kanisani, kanisani kabisa, kwenye nyumba ya Yesu. Yaani mtu anafika leo, anatubu leo, ananena kwa lugha le. Jamani, jamani. Petro amekaa miaka 3 hakuwahi kunena kwa lugha. Akahitaji tena miezi 5, siku 120, miezi 3, miezi 4. Wamekaa mule miaka siku 120 na bado hawajanena. Kwa nini? Miaka 3 jumlisha siku 120. Wewe unaingia kanisani leo unataka unene kwa lugha. Toka na uhame hapa kwa jina la Yesu. Nimeona majitu yanahama makanisani kwao. Lilikuwa lina sari TAG huko, likatapeli watu, likazini na watu, linaingia Sauti ya Shangwe, mkianza kuomba na lenyewe linasema, hey! Pumbavu wewe. Kija Sauti ya Shangwe, nyamaza, fanya toba kwanza, pita njia iliyonyooka. Ni kazi, sio? Ndio maana kanisa limekosa nguvu. Petro na Yesu na wanafunzi wamekaa naye miaka mingapi? Mliwahi kusikia lugha iliponenwa? Maandalizi ya ili kina Petro wanene kwa lugha yalihitaji miezi 4. Miezi siku 120 wako kwa ndani ya jumba.
Kiwango kilichotumika kwenye kutengeneza safina ndo kiwango ya ninyi mnaongea miaka 120 huko siku 120. Kitu kile kile. Kumbuka Nuhu anatakiwa aite viumbe waje wapi? Kwenye safina. Lugha ile ile inajulikana kwa viumbe. Na ndio maana Paulo anaandika, anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13, anasema tunavyougua sisi watu na viumbe vinafanyaje? Kinachoviuguza ni kwa sababu sisi hatuna communication nzuri na Mungu. Hicho ndio kinaleta tabu. Kwa hiyo ninyi mnahitaji lugha moja. Na namuomba Bwana aliyenipa neema ya kujua siri hizi, kabla sijatoka hapa na sijamaliza, mzungumze lugha inayostahili wale ambao mumefikia kiwango cha kuzungumza. Sio watu wote wananena kwa lugha madamu wameokoka. Hapana, kuna training ya rohoni. Imenikosti miezi 3 kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Nilikuwa nakaa kanisani kumefungwa mapazia, siendi popote, nalala hapo. Unakaa kidogo, malaika anakuja anakuambia, Unasikia hiyo inaitwa du. Sema du ndo nini? Ananiambia hiyo du hiyo inamaanisha maisha ya watu wako. Unakaa hivi anakuambia Unasema hiyo ina maana gani? Mpaka unajua kutoka kwenye uo mpaka kuja kufika kwenye mai. Zote uzijue. Usipoelewa zile alfabeti za rohoni zilivyoandikwa, huwezi kutoa majibu kwa watu wa Yesu. Utawadanganya. Kuna muda mwingine anakuja ili uzungumze, anakuambia hapo huwezi kuongea. Chukua karatasi, fanya calculation, huyu mtu jina lake limekaaje? Fanya calculation uone. Ukimaliza anakuambia huyu mume wake amekufa, huyu ameiba sehemu. Kwenye zile namba alizochora ndo kisa mnaposikia imeandikwa mene mene peresi na tekeli. Iliandikwa lugha ya mbingu, sio Kiebrania. Ni nani anaweza kuisoma? Ni mtu anayejua ujuzi wa rohoni, anayejua lugha ya mbinguni. Kuna watu wamewaandikia mene mene. Mnafahamu lile neno inli, Eloi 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 lama sabaktani, lilikuwa neno la Kiebrania, neno la kidunia. Mpaka leo hakuna anayelijua lile neno, wametengeneza wao, wamebuni tu watu wa lugha. Lile neno alikumaanisha Bwana wangu, Bwana wangu, mbona umeniacha? Ni baada ya watu kubuni, lina maana yake. Lilikuwa na maana kwamba done, lede, they can enter. Ndio maana yule jambazi yule alikuwa na uwezo wa kuingia sekunde kwa sababu ilikuwa done. Hapo watu wanawasomea, wanawaandia eti ni Bwana wangu mbona umeniacha? Wapi? Wameyatengeneza. Sio neno la Tanzania, sio neno. Jamaa alikuwa anaongea na baba. Hivi unajua watu walijua anamuita Elia wapi? Waebrania wanamsikiliza. Jamani, kwani wale si walikuwa wanaongea Kiebrania kama yeye, Kiyahudi kama yeye? Aliposema Eloi Eloi lama sabaktani, anavyosema wanavyotengeneza kule, si ndio hivyo? Wao walisemaje? Anamwita Elia ampe nini? Maji. Wakamtengenezea siki na mvinyo wakamletea. Yaani wao walichokisikia ni mvinyo, pombe. Wakati jamaa amesema baba, hii kazi nishamaliza. Wana haki ya kuingia bila kuulizwa. Neema yangu wakiikubali, mimi lango nimefungua. You need to go deep. Unahitaji kwenda ndani kidogo. Na ndio maana injili, kanisa, haleluya. Kanisa lihitaji lugha ya yeah! Kwani mnaamini hao wanaoshangilia kanisani wote wana Mungu? Wana mapepo. Na mara nyingi kwenye ibada zinazopigwa yalelele, ni mapepo, ni mapepo, ni mapepo. Piga mahesabu, yule dada mweupe alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa anapiga makofi, anashangilia. Yaani unahubiri anapiga makofi. Anapiga makofi kwa lipi? Yule mwenye mtoto alikuwa baada hajaokoka, amekubali kuokoka. Na kuuliza, unahubiri neno la Mungu ambaye hajaokoka, analipigia makofi kwa lipi? Ana manufaa nalo? We, unaona haya makanisa, mchungaji anahubiri anasema, sema, unasikia, prophesy papa. Ni uchawi? Sijui niwaambie ni uchawi, sijui niambie ni umbembembe. We need a language. A church needs a language. Kanisa linahitaji lugha.
Halihitaji Kiingereza, halihitaji Kiswahili, linahitaji lugha ya rohoni ambayo ukizungumza. Yule mtoto alisimama hapa kuzungumza, nika connect wave ya kwangu na ya kwake, azungumze kwenye toni inayoongeleaga mimi. Alivyozungumza watu mkaanza kulia. Hata yeye ukimuuliza uliwahi kuongea hivyo hajui. Hata ukimuuliza kwa nini ulikuwa unalia hajui. Ni lazima akianza kuongea kwenye madhabahu ya Mungu wangu ni connect wave. Kama asipo connect pale sitamsikia anachokiongea. Anaweza katulisha changamoto la macho. Nimetumwa. Kwani hawajawahi kumdanganya nani yule Yoshua? Kama sisi tumetoka nyumba nchi ya mbali, kwa hiyo tumekuja kwako utawala. He? Kama mwizi tu akaja kutudanganya kwa sababu ametuona mtandaoni, halafu anataka mmalize ibada, aibe makamera aondoke. Uona uhakika gani? Wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa. You need a wave. Unahitaji wave kabisa, connect pap. Akiongea imzidi, na ningempa dakika 5 aongee aendelee, mngemwona nakula mweleka. Kwa sababu wave lazima ikutane kuonyesha ninyi ni ndugu, ni watu wa aina moja, ni kabila moja la Kristo, muna lugha moja, muna roho moja, muna ubatizo mmoja, tumaini moja na Mungu. Nachukulia poa. Baba, hii ngoma ilikotoka Sauti ya Shangwe sio hapa. Watu tumetoboka miguu, magoti haya, unalala siku 3 hujanyanyuka kuisimamisha Sauti ya Shangwe. Si kwamba mnaona iko hapa imesimama tu. We had a language with the Holy Spirit. Tuna lugha na Roho Mtakatifu tunazungumza. Namwambia inakuwaje? Anakuambia tulia, baada ya siku 3 nitafanya hivi. Unaambia okay, nimekuelewa. Na hapa tulia, sitamwambia mtu, tutafanya mimi na wewe iko hivi. Na hapa hapo umekosea, lakini nitakufichia siri ili uweze kurekebisha kwa sababu bado ulikuwa jiui. Ndio maana toba ya kweli ni kazi ngumu, kwa sababu mnatubu kwenye malugha ambayo hayaelewe. Lakini wataalamu wanaomjua Roho Mtakatifu vizuri, wanayezungumza nayo, wanayajua maneno ya kitamko mawili tu, dhambi yote imefanyaje? Kwani Yesu alisemaje? Imekwi? Alafu pazia likafanyaje? Alisema Baba nakutukuza, rebebebebe, ulipanua, ulipasua nini? Bahari ya Shamu. Uliwahi kuta mtu anatubu. Nikutana na mchungaji mmoja muhuni kweli, yuko kwenye maombi, yuko kwenye, ameshika mic, anatusomea historia ya Biblia, anatudanganya, anatuombea. Wewe ni Mungu uliyepasua bahari ya Shamu, wewe ni Mungu uliyewapiga wa Misri, wewe ni Mungu. Unatusomea historia, tuombee ya kwetu. Hata hawajaelewa hayo maneno yenu mnayotupigia kelele kanisani kwamba Baba ulivunja mto, Yesu ulimpiga Mfilisti. Hiyo si historia, iko kwenye Biblia tunaijua. Omba mahitaji, na maombi yanasema utupe leo riziki. Hatujaja hapa kusikiliza historia za waliokula mana. Sisi hatuna unga nyumbani, mwambie Mungu atupe nini? Sijui kama mnanielewa. Tusimame, tutaendelea na kunena kwa lugha baadaye. Wakorinto wa kwanza sitaisoma, muda umeenda. Tutakutana saa 3 tena jamani. Jamani, mwende kupika wanawake, usiku umeingia. Nyanyua mikono, tutakutana saa 3, nitaendelea na hilo eneo la kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono. Tena yule mama mweupe yule mwenye kilemba, usikose pale kwa sababu kuna kazi yako itakuwepo hapo. Hapo ndo utaona unafunguka pap. Nyanyua mikono, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Kila mmoja aombe lake. Mimi mwenyewe na vya kwangu. Hapa tukienda kwenye maombi, omba vyako. Mimi naomba vyangu. Haya mambo ya kwa mnarudia nayo yaomba mimi, acheni. Kila mtu ana vya. Baba yangu, asante kwa sababu ya upendo wako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Imefika wakati nimesema na watoto wako tunahitaji lugha. Mimi ni mmoja niliyekulilia sana, ukanipa cha kufanya niweze kuelewana na wewe. Asante kwa sababu umenisikia na mimi nimekuelewa kwamba nitawaeleza watakuelewa. Ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Niwatakie jioni njema. Alafu tukutane saa 3 kwa sababu muda umeenda. Sasa mkiendelea kung'ang'ania kukaa hapa.